On Friday, Good Friday, kumekamatwa watu mambo ya petroli. Jana nilikuwa natetea hiyo watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi, wakatafuta meli, wakaunda maneno hapo, pia wakatengeneza karibu 500 million. Sasa ile watu maproxy ya Ruto, mtu naitwa Jogu, ni mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine naitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G, na wameunda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi? Ndiyo akaamua kuwashika kwa sababu ni wezi, ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hii wafanyikazi wanaimbia na unajua mwizi hataki kuibiwa. Mwizi afadhali uibie mtu ya kawaida. Mwizi anasikia uchungu sana ukimuibia. Sasa akasema hiyo watu wakamatwe. Hao kwenda kukamatwa wamesanywa. Sasa CID wameniambia usiku, kwa kila bomo amepata pesa yote 500 million in cash. Imeenda pale imewekwa kwa OB, uchunguzi inatakiwa ifanywe ndio hiyo pesa ijulikane walitoa wapi, because that money must be proceeds of corruption. Kasongo kusikia iko 500 million amesema hapana, amewaambia nyinyi mresign. Si ati wa resign kupenda, wamelazimishwa, wameambiwa ndio hii maneno ikwishe, murisa. Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe. Sasa watu ya DCI jana wamenitafuta, wanasema tutetee, sisi ni wajinga. Hii pesa tukipata kwa hii watu tungegawana, hatungesema kuna pesa tumepa. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya uchunguzi. Sasa William Ruto amechukua exhibit, so hiyo case imelala. Hii pesa ilitakana iende kwa asset recovery. Hawa watu watatu waulizwe 500 million, mshahara yenu ni hii na hii, mmetoa wapi? Kesi iendelee. Sasa wameresign, lakini pia ameona moto imekuwa, mambo imekuwa joto, amesema wakae, lakini 500 million ameenda naye. Sasa officers ya DCI wanalalamika, wanasema sasa kama tungejua hii mtu atachukua hii pesa, kwa sababu hakuwekwa, tukiipata tungechukua na kunyama. Sasa wanalia. So that is the kind of country we are having. Mpaka president achukua exhibit anaenda naye. So hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hawa wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao, na yeye amekasirika, na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi, wewe hujali. So that is a problem. Mambo ya SHA inafanya kazi hapa? Haifanyi, na tumewambia hawa. So mimi niseme nikimaliza mambo ya IDs, tumepata habari ya kwamba vitambulisho haipeani area zile zinapinga William Ruto. Hapa Mlimani, Nakuru, Kisii, Kakamega, Pwani inachukuliwa tu kwao. Tunataka kumwambia Registrar of Persons, we'll have a meeting tomorrow If you don't stop discrimination and issue IDs to everybody, we shall request Gen Zs to occupy your offices across the country. Yeah? Hao vijana wetu tukikwama kabisa, tutalilia hii watoto wetu wa Gen Z. Hiyo ndio dawa ya Kasongo. Hii watoto ya Gen Z tutalilia nyinyi. If the Registrar of Persons does not stop discrimination by refusing to issue IDs to areas that are perceived to be anti-Ruto, we'll have no choice than to release agencies to occupy kwa Registrar of Persons headquarter na all Huduma centers across the country, because lazima wapewe vitambulisho. Tumeona maneno IEBC wamesema ati watu wale wazee wataondolewa kwa register. We are having a meeting tomorrow with Matiang'i, Kalonzo, Wamalwa, Martha, all of us. Na tukiunderstand what is going on tutatoa taarifa. Yeah? Lakini tuseme hakuna mtu atakatazwa kuchukua kura kwa sababu hii kura ndio itakuja kutusaidia. Mimi sitaki niongee kupita hapo. Nataka niambie nyinyi msijali. Huyu jamaa tutamweza. Tutamweza. Mwenyezi Mungu wako. Na gutingihotekeka Ngai uria utwendete no atutiganirie marĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtirĩ handũ hega, no Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ e gĩtĩ-inĩ na nĩ agũtuonekanĩra na nĩ gũkwagĩra. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, niĩ ndorio mahoya macio mangĩ mũndigĩre. Nĩngũgeria kwĩmenyerera harĩa Ngai akũhotithia, no mũno mahoya tũkorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũgokĩra rũcinĩ tũtikomaga. Kama sasa tunaenda pale Nyandarua, kuna MP wetu amekufa, anaitwa, ameaga dunia, anaitwa Mheshimiwa Kiarao. Kuko na maombi kubwa huko Ol Kalou. Sasa nimesikia watu wa Ruto, mama anaitwa Faith anasema ati vile rais anakuja huko, ati Riggy G na watu yake hawatakiwi tukuje. Wewe mama Faith Gitau, Nyandarua ni kwetu. Huyo Ruto alitufukuza kwa ofisi. Hawezi fukuza sisi ofisi na atufukuze nyumbani. Si ndio? So wewe rais, kama unakuja Nyandarua, Ol Kalou, karibu nyumbani. Na ukuje na heshima. Hapo ni Nyandarua. Kwetu nyumbani. Headquarter ya Mau Mau. Pahali JM Kariuki alitoka. Karibu na Aberdare Forest, pahali Dedan Kimathi aliongoza vita. Na anybody thinking ati kwa sababu Ruto anakuja ceremony ati sisi naweza kosa, hatuwezi kosa sherehe ya nyumbani. Yeye ni mgeni, akuja kama mgeni, tutamkaribisha vizuri. Na akuje polepole na heshima. Nauliza watu ya Nyandarua wote, Ol Kalou zote tujae kwa hiyo kiwanja, kwa hiyo stadium. Tukue hapo, nitakuwa hapo asubuhi mapema. In fact, nitafika the previous day ndio nijitayarishe vizuri na watu wetu. You chased us away from government. You cannot chase us from home. Hapana, usifukuze hiyo mtu. Awekwe hapo nje, tamsikiza. Ni sawa tu. Hapana, mambo kidogo haya. Leo pole pole tutamuona tu. Nĩguo andũ aitũ no tũkĩingatwo Nairobi na tũingatwo gĩcagi.